Zoea kwamba extension ni kitu cha kawaida, lakini extension sio kitu cha kawaida. Unanielewa eh? Kwa sisi tunasema mfanye kazi usiku na mchana, mfidie siku zetu, kwa sababu TBS wanasema hamwadai, mkandarasi hawadai kulingana alivyowapa, si ndio? Kama mwamba ulikuwa shida ni hiyo, sawa, ndio maana mlifanya survey, nyie maengineer mnajua. Pia halikuwa kosa letu, tunajua mazingira ya Mwanza, lakini si ndio maana kazi ilibidi zifanyike mara mbili ili tukamilishe mradi kwa wakati, kwa sababu kweli ni kwamba hatuna wakati. Nyie mnajua umuhimu wa huduma hii kwa Mwanza na kanda ya Ziwa yote. Kila siku Mheshimiwa Rais anasema uchumi wa viwanda, lango la uchumi wa viwanda ni TBS. Mmenielewa eh? Kwa hiyo haiwezekani extension ikawa kitu cha kawaida. Hatukikubali. Mshauri elekezi na mkandarasi, fanyeni kazi usiku na mchana, meet deadline yetu, mkabidhi kazi yetu ndani ya wakati. Kwa sababu mkandarasi lazima ajiongeze, kwa sababu mobilization haikuwa pia kosa letu, ni kosa la mkandarasi. Na wewe mshauri elekezi ulikuwa unaona mkandarasi anachelewa mobilization, ilibidi uchukue hatua kwa haraka, kwa sababu delays zinaanzia tokea mwanzo. Unajua ukilega mwanzo na mwishoni vile.
Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga amesema wizara yake haitasita kumchukulia hatua mkandarasi atakayeshindwa kukamilisha miradi ya kimkakati inayotekelezwa chini ya wizara hiyo. Amesema hayo katika ziara ya ukaguzi wa mradi wa jengo la kituo cha kanda ya Ziwa cha shirika la viwango Tanzania TBS Viwango House unaotekelezwa Kiseke wilaya Ilemela mkoani Mwanza. Mradi wa ujenzi wa kituo hicho Viwango House umegharimu fedha zaidi ya bilioni 12.3 huku ukiwa umefikia asilimia 66, ukitaja utekelezaji wake kuwa nje ya muda.
Ziko sababu ambazo ziko nje ya mkandarasi. Nimesema kuna mwamba, sawa, ni swala la jiografia, tumeelewa. Kuna swala la mvua, unaweza ukaestimate mvua ikaja kidogo, lakini ikaja nyingi. Wanasheria wanasema force majeure ni sawa, hatuwezi kucontrol. Lakini vile vile mmesema sababu za kisiasa ni sawa, tunakubali. Lakini ziko sababu ambazo hazikubaliki. Moja, kuchelewa kwa mkandarasi kufanya mobilization. Lakini la pili, kutowekeza fedha za kutosha kwenye utekelezaji wa mradi hali akiwa amelipwa. Lakini la tatu, upungufu wa nguvu kazi na vifaa. Pamoja mta justify, oh, alifanya hivi, sasa hivi anaendelea vizuri. Haikutakiwa kuwa hivyo kutokea mwanzoni. Haikutakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo inawezekana wewe mshauri ukaona kitu cha kawaida kwamba amechelewa, basi tumsimamie hivi, afanye hivi. Kuanzia mwanzoni, kasi ya utekelezaji wa mradi inatakiwa iende hivyo hivyo mpaka mwishoni. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe utakuwa una schedule ambayo unaisimamia, na ukigundua kuna delay unachukua hatua za haraka kupunguza zile siku kabla hazija accumulate. Kwa hiyo sasa mimi ninataka kuanzia sasa kwenye miradi yote ambayo tunatekeleza, kama makosa kama hayo yafanyika, yarekebishwe, na hata sasa yarekebishwe. Sababu hizo hazikubaliki. Mkandarasi mmempa fedha, inabidi mumsimamie kweli kweli alete matokeo. Kwa sababu leo ukiaccumulate siku 5, ukaja siku 10, ukaja siku 7, sasa ndio yale mambo ambayo hatuyategemei yanapokuja yanaongeza.
Hata hivyo, zimeelezwa sababu kadhaa zinazocheleweshwa kwa mradi huo, huku ahadi ikidhihiri ya kufanya kazi usiku na mchana kufidia siku zilizosalia.
Hadi sasa tuna delays baadhi kwa sababu ya sababu tofauti tofauti ikiwemo misimu ya mvua, lakini pia katika uchimbaji wa basement tulikutana na mwamba karibu asilimia 95 tofauti na makadirio ya asilimia 75. Kwa hiyo na baadhi ya sababu zingine chache ambazo zimesababishwa na mkandarasi kama kuchelewa mobilization pamoja na pia changamoto kidogo za uchaguzi pia zilisababisha siku kadhaa pia kuchelewa. Kwa hiyo tumekuwa na jitihada za kufanya kuweza kukamilisha mradi kwa wakati, na kitu kingine ambacho tunafanya vizuri mpaka sasa ni kwamba mradi pia uko bado kwenye budget ambayo imepangwa. Kwa hiyo hatuna variations zozote ambazo ni kubwa, na tunaamini kwamba mpaka mwezi wa tatu tutakuwa tumefika pazuri.
Tukaanza kufanya kazi kwa maana ile administrative work immediately. Kwa upande wa maabara tunaendelea na taratibu za manunuzi, na kila mwaka shirika linatenga sio chini ya bilioni 3 kwa fedha za ndani kununua vifaa. Kwa hiyo tunaendana sambamba na Uwekezaji kwa maana kuhakikisha vifaa vya maabara vinakuwepo hapa ili kutoa huduma hizo pale jengo linapokamilika. Kwa tutaendelea kutenga fedha za ndani ili kuhakikisha jengo linapokamilika basi na huduma za kimaabara zinaanza kutolewa. Na hata sasa hivi tuko katika maandalizi ya bajeti ya mwaka 26/27. Moja ya vipaumbele vyetu ni kuhakikisha basi majengo yanayoendelea kujengwa yanakuwa na vifaa stahiki ili vifanye optimization ya yale majengo kwa wakati.
Sawa.
Ujenzi wa jengo hili ambalo ni kituo cha kanda cha shirika la viwango Tanzania TBS linatarajiwa kuwa na maabara 7 ambazo zitapima ubora wa bidhaa kwa wakati na hivyo kuongeza wigo wa utoaji huduma kikanda.
TBS makao makuu yake ni Dar es Salaam, lakini katika uongozi wa Mheshimiwa Rais ndipo ambapo tumeanza kwa kasi kubwa sana kutekeleza ofisi za kanda. Kwa hiyo kama ambavyo mnaona hapa jengo hili ambalo litahudumia kanda ya Ziwa, ndivyo ambavyo ujenzi unaendelea pale Dodoma na umeshavuka zaidi ya 90%. Lakini vile vile ndio ujenzi pia uko Arusha pia kwa ajili ya kanda ile. Kwa hiyo fedha za utekelezaji wa miradi hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye ana maono. Anavyozungumza Tanzania ya viwanda, Tanzania ya viwanda inaanza kwenye udhibiti ubora. Kwa hiyo sasa tunamshukuru hapa Mwanza kwa kutupatia fedha bilioni 12.3 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Lakini ni miradi ambayo inaendelea na maeneo mengine, na kwa kweli kazi inafanyika kubwa sana chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, naomba niwapongeze wenzangu wa TBS wakiongozwa na DG Dr. Ashura pamoja na mwenyekiti wetu wa bodi Profesa Othman kwa kazi kubwa ambayo inafanyika. Nimetangulia kwa kusema miradi hii inaendelea na kwenye kanda zingine, kwa hiyo wao ndo wanasimamia vizuri kuhakikisha hadi miradi hii imefika hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana wao. Lakini